Bwana Yesu asifiwe sana. Natumaini ya kwamba uko salama popote pale unaponifuatilia. Ninamshukuru Mungu kunipa nafasi ya kuzungumza na wewe, mtu ambaye ni mzuri, una akili nzuri, una malengo mazuri, Umeamua kuanzisha shule, aidha ya sekondari, aidha nasari, aidha shule ya msingi, vyovyote vile, lakini ni shule. Umepambana, umepata fedha, umeisajili. Umepambana, umepata eneo, umeweka kama umekodi jengo, vyovyote vile, lakini una shule. Hongera sana. Sasa mi nataka niongee na wewe mwenye shule, wewe mmiliki wa shule, wewe mwanzilishi wa shule. Kwa nini nimefurahi? Kwa nini nimetamani kuongea na wewe? Nimetamani kuongea na wewe kwa sababu unaiendesha hiyo shule kitoto. Nataka nikueleze ukweli kabisa utokao katika moyo wangu. Umechukua fedha nyingi, umegharamika, unawalipa walimu, unawalipa wafanyakazi, unawalipa walinzi, unawalipa madereva wanaowazungusha watoto. Lakini ukweli ni kwamba hakuna faida yoyote unaoipata kwenye hiyo shule uliyoianzisha, kwa sababu wewe ni mtu smart sana, mwenye akili timamu, mpaka umeamua kuanzisha jambo hilo kubwa, jema, bora na la kisasa, ambalo unaamini kabisa kwamba kupitia shule hiyo uliyoianzisha iko vision iliyo ndani ya kichwa chako ambayo unaamini kwamba kesho na shule hii itakuja kukuletea manufaa makubwa katika maisha yako na kizazi chako. Lakini mambo yameenda tofauti. Watoto hawaji, watoto wanaumwa, watoto wanahamishwa, hakuna watu. Ninachotaka kukueleza leo ni kitu kimoja. Wenzetu ambao wanaamua kutafuta mafanikio ya kuzilinda shule zao, ya kulinda watoto wao, upande wa pili, kwanza wanachukua mchanga wa shule za msingi 14. Wakishachukua mchanga wa shule ya msingi 14, zinatafutwa sarafu, yani zile hela nyeupe. Kisha anatumwa mtu kwenda kwenye shule 14, wanagawiwa watoto mmoja baada ya mwingine, mtoto mmoja baada ya mwingine, shule 14. Wakimaliza wanauchukua ule mchanga wa shule 14 za msingi, then ni shule za msingi za watoto Then wanazichukua, inategemea na shule yako. Kama ni sekondari wanakwenda sekondari, kama ni nasari, shule ndogo, umeanzisha shule ya watoto, wanakwenda wanachukua michanga shule 14. Wakimaliza wanakwenda sehemu moja inaitwa Nungwi. Sasa pale Nungwi anatumwa jini. Jini huyu anatumwa saa 6:20 usiku. Linazungushwa duara. Likizungushwa duara wanawekwa mbuzi 37 mara tatu. Mbuzi 37 mara tatu. Kisha anaitwa jini. Akishaitwa yule jini anakunywa damu za wale mbuzi 37 mara tatu. Baada hapo tunamuagiza yule jini aende baharini Nungwi kwenda kuchukua ule pale Nungwi. Nungwi ni sehemu moja baharini ukiwa unaelekea Zanzibar na Pemba. Sehemu ambapo ni makutano ya maji, ni sehemu ambapo maji yanazunguka sehemu moja, na ni sehemu ambayo ajali nyingi za meli zimetokea pale, watu wengi wamepoteza maisha pale. Unatakiwa mchanga chini Nungwi pale, aendi mwanadamu pale, huwezi kusimamisha meli pale. Kwa hiyo anatumwa huyu jini kwenda kuchukua ule mchanga pale, kufumba na kufumbua, anakuwa ametuletea ule mchanga. Tunauchukua ule mchanga kutoka Nungwi, tunachukua mchanga wa shule 14, tunauchanganya kwa pamoja. Tukishauchanganya kwa pamoja, unatafutwa mti mkubwa, watu wanapanda juu ya mti, wanauchoma ule mchanga au wanaupika ule mchanga juu ya mti.
Wakimaliza unashuka kwenye ule mti ukiwa umejifunga kitambaa cheusi mpaka chini. Baada ya hapo tunakwenda karibu na shule. Tukifika karibu na shule tunachinja wanyama 12 kwenye pembe 4 za shule. Tukimaliza kuwachinja hao wanyama, ndipo sasa mwenye shule anafungwa kitambaa cheusi usoni, then anachukua ule mchanga uliochanganywa, mchanga wa shule 14 na mchanga wa pale Nungwi unachanganywa kwa pamoja. Ukishachanganywa kwa pamoja anapewa. Akishapewa anaingia kwenye shule akiwa amejifunga kitambaa cheusi mpaka katikati ya nini, ya shule. Alafu anaumwaga ule mchanga. Akiumwaga ule mchanga, na yeye pia anaondoka nje ya shule. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kama jinsi ambavyo watoto shule ya msingi walivyo wengi, ndivyo watoto watakavyojaa katika hiyo shule. Na ule mchanga uliokwenda kuchukuliwa Nungwi, kama ambavyo maji ya pale huwa yanavuta maji yote, maji yote ya bahari ya eneo lile huwa yanavutwa katika lile eneo kama makutano. Basi mzazi yoyote atakayetaka kumsomesha mtoto shule iliyo bora, basi atakuja kwenye hiyo shule. Yani inavuta, makutano yanavuta. Usisahau ukatoa sadaka. Mbuzi wamechinjwa wasiopungua 37 mara 4 wanafanya kafara. Ukiacha wale mbuzi waliochimbiwa kwenye shule. Ndio huyu mtu shule yake iko mbali, shule yake anapokea watoto 30, 40, 200 mpaka 300. Unasikia shule imejaa, hatupokei wanafunzi tena. Wewe mwenzangu na mimi una watoto watano, umelipa walimu wengi, umetengeneza shule nzuri, mazingira ni mazuri, eneo ni zuri, umechukua fedha benki, umenunua na magari, madereva wapo, lakini watoto hakuna. Umebakiza watoto watatu, wengine mna watoto watano, wengine ni wako we mwenyewe, mpaka umeamua labda hawa wazazi walipe kidogo kidogo, wakati mwenzio shule yake kule anagombaniwa pa kuwapeleka watoto hana. Hujamkosea Mungu, unaishi tu kitoto. Wenzio wanafanya kafara, wenzio sio wachoyo. Shule inatengenezwa, lazima uwe na nguvu ya kuwavuta watoto. Na kueleza ukweli kabisa, tumepata haya malalamiko kwa watu wengi, na huu ni wakati ambao umekuja sahihi. Mshukuru Mungu kusikia haya maneno magumu. Watu wa Mungu, tunafanyaje? Tunafanyaje tuweze kutoka hapa? Kwa nini watoto waongezeke shuleni kwako? Zaidi sana mwalimu huyu kaacha, mwalimu huyu kaondoka, kahamia shule nyingine. Yaani aliyenacho ataongezewa. Yule tayari ana wanafunzi zaidi ya 400 na bado walimu, kila mwalimu anataka kufanya kazi kwenye shule yake. Wewe shule yako unawalipa vizuri, unajibana unavyoweza, usiwakwaze, na bado wanaacha kazi. Shuleni kule wenzio mpaka walimu wanatengenezwa. Zinachukuliwa kwato za mbuzi. Zikichukuliwa kwato za mbuzi, anachukuliwa na majina ya walimu, then zinakaangwa zile kwato za mbuzi na majina ya walimu wote wa hiyo shule. Anachukuliwa mbuzi juu ya kaburi, anapanuliwa mdomo, yanaingizwa yale majina kwenye mdomo wa mbuzi. Alafu wakifanya hivyo, wanamchukua mbuzi aliye mzima, wanampakiza kwenye gari. Alafu angalia sasa kinachotokea. Ulishawahi kuona mbuzi ameruka kwenye gari? Hao walimu wanakaa hapo milele. Chochote atakachowaambia hawatapinga. Walimu wanakuwa na upendo, walimu wanakuwa na mshikamano, walimu wanakuwa wanapenda wanafunzi, wanafanya kazi vizuri. Nataka nikueleze kitu kimoja. Wewe unaimiliki shule, wewe unaimiliki vitu, wewe unaimiliki jamii ya watu, wewe unaifanya vitu vya kukaa na watu pamoja. Ni lazima uamke. Wenzio kuna vitu wanafanya, hawawezi kukwambia. Maisha ni siri. Mimi nakwambia, mimi ni mtumishi wa Mungu. Maisha ni siri, hawawezi kukwambia. Amka. Amka na kueleza ukweli, amka. Wewe sio kuishi hivyo. Wewe sio kuhangaika. Watoto huna, shule yako iko wazi nyepesi.
Hakuna mvuto wa kuvuta watoto. Wanakuja wanafunzi wanahama wenyewe, wanakuja wanafunzi wanaondoka, wanakuja wanafunzi wanaumwa. Kwa nini? Kwa sababu unaishi kitoto. Amka kuanzia sasa. Naitwa Prophet IPM. Linawezekana. Shule inatengenezwa, walimu wanatengenezwa, mazingira yanatengenezwa ili eneo hilo liweze kuwa salama. Wengine mmekodi maeneo hamjui, labda hilo eneo lina vitu chini, wewe unajuaje? Ulimwita mchungaji akamwaga vimaji hapo eti ni tayari. Tusidanganyane. Mimi nawaeleza ukweli. Msipozinduka na kuwa watu wazima, mtaendelea kuteseka vivyo vivyo. Mungu wa mbinguni akubariki. Baada ya kuongea yote haya, nini kifanyike? Iko njia ya kufuata katika Mungu, njia taratibu na mwongozo ulio sahihi wa kufuatwa katika Mungu ili uweze kuondokana na haya mateso unayoyapitia. Nitafute kwa namba za simu hizi hapa, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante.